Haya haya, ndugu yangu wafuatiliaji wangu wa makala zangu za tiba, naitwa Dr. Magumba na leo nazungumzia upande wa matatizo ya macho. Leo nitazungumzia glaucoma ama pressure ya macho. Glaucoma zimetokana na aina mbili, kuna open angle glaucoma na closed angle glaucoma. Unapozungumzia open angle glaucoma ni glaucoma au pressure ya macho iliyo sehemu inayopitisha maji katika macho. Sasa hiyo sehemu ikitanuka ikawa ina shida, basi inaleta hali ya pressure ya macho, na yenyewe tiba yake huwa ni ngumu kidogo. Lakini pia closed angle glaucoma ni ule mfereji unaopitisha maji yanayosaidia kuona hufunga. Sasa ikifunga inasababisha hiyo pressure ya macho, na hii pressure ya macho inasababisha na mtu kufocus zaidi kuangalia vitu ambavyo hana uwezo wa kuangalia, yanalazimisha. Basi pressure ya macho au glaucoma yenyewe hutokea pindi optic nerve inaposhindwa. Ile optic nerve inayopitisha taswira kutoka kwenye retina ya jicho kwenda kwenye ubongo kushindwa kufanya kazi vizuri. Na hii inasababishwa na hiyo hali ninayozungumzia, kuangalia kitu kwa kasi zaidi au kuangalia kitu kwa kufocus zaidi, kutumia nguvu kuangalia kitu labda mbali au maandishi madogo kwa muda mrefu. Sasa hiyo inasababisha hiyo, au mtu kuvaa miwani bila kupima. Lakini pia wataalamu wengine wanasema kwamba hamna sababu maalum, ila hizo ndio sababu kubwa. Pressure hiyo hutokea ambapo huongezeka maji katika jicho yanayojulikana kama maji yale yanajulikana kama Augwes Hana au Augwes Hama nyuma ya retina. Lakini pia huweza kusababishia hata kuonekana mtoto wa jicho. Basi dawa zipo, tuliwahi kuzieleza na nilifafanua namna ya kutumia mziwaziwa kujitibu kwa ule utemvu wake. Lakini pia kuna dawa ambazo zipo tunazi supply popote pale ulipo unaweza kupata dawa zetu. Lakini pia ukihitaji makala hizi za tiba usisite kuonana na mimi Dr. Magumba ndani ya WhatsApp nikakufundisha vitu vingi ukavijua. Andika niunge ndani ya WhatsApp yangu kwenda namba zinazoonekana hapo juu. Lakini pia usisahau bonyeza alama subscribe. Tuko pamoja.